Says, "Now I am become death, worlds." I suppose we all thought that one way or another.
Yeah, habari ya mjini ni movie ya Oppenheimer. Huyu bana ndiye jamaa aliyetengeneza bomu la nyuklia la kwanza duniani na akaweza kubadilisha jinsi binadamu wanavyopigana vita duniani, sababu aliwapa binadamu njia rahisi sana ya kuuana kwa wingi sana.
There is another world war, this civilization may go under.
Yeah, hii video leo tutakwenda kuangalia jinsi gani ya kutengeneza bomu la nyuklia la Oppenheimer. Kwa nini wanasayansi mwanzoni waliogopa kulifanyia test hili bomu? Na kwa nini hili bomu lilitengenezwa na watu wengi sana? Hapa zungumzia karibu watu 600,000. Mambo vipi internet, karibu Maxtech TV show ambayo leo itakwambia jinsi gani nyangumi wa baharini walivyosaidia katika utengenezaji wa bomu la nyuklia. Yeah, story ya maisha ya Oppenheimer imejaa mambo mengi sana ambayo siwezi nikaongelea kwenye hii video fupi ya YouTube. Sasa kwa wale wavivu wa kusoma vitabu, sasa hivi kuna movie ya maisha ya Oppenheimer, unaweza ukaicheki. Okay, kwenye kipindi hicho ilijulikana kuwa haiwezekani kupata nguvu ya kutosha kutoka kwenye atoms zinazotoa mionzi, radioactivity. Toka kipindi kile Maria Curie, mume wake na Henri Becquerel walivyogundua hili, ilijulikana tu hizi atoms huwa zinatoa mionzi zikiamua zenyewe. Hakuna njia binadamu anaweza kucontrol hii process. Yeah, na wanasayansi wengi ikiwemo Albert Einstein waliamini kuwa hamna dalili yoyote inayoonyesha siku moja binadamu wataweza kutumia nguvu ya nyuklia, sababu ni lazima atom ivunjwe pale inapohitajika. Sasa utawezaje kuvunja atomic nucleus? Kitu kidogo sana kiweze kuzalisha nguvu kubwa sana. Kipindi hicho ilijulikana kuwa atom imetengenezwa na chembe zingine ndogo sana mbili, proton ambayo chaji yake ni positive na electron ambayo chaji yake ni negative. Proton ipo katikati ya atom, lakini electron zinaizunguka proton. Kwa hiyo nikisema atomic nuclei ni proton. Sasa ili uweze kuvunja atom lazima uweze kugonga hii nuclei ambayo ipo katikati ya atom, na unatakiwa igonge na proton ambayo chaji yake ni positive. Sasa tukumbuke hii nuclei yenyewe chaji yake ni positive. Sasa chaji zinazofanana bana huwa haziwezi kukutana, zina repel. Kama ukiweka pande mbili za sumaku zinazofanana huwa hazikutani kabisa. Sasa kuweza kugonga hii nuclei lazima spidi ya hii proton iwe ni spidi kubwa sana, na njia ya kuweza kuongezea spidi hii ni kwa kutumia umeme mkubwa sana ili kuisukuma sasa hii proton kwa spidi kubwa ya kuweza kugonga hii nuclei na kuivunja. Na hichi ndicho kitu John Cockcroft na Ernest Walton walifanya mwaka 1932. Waliweza kugonganisha proton kwenye nuclei ya lithium na kuweza kuivunja. Sasa wao waliwezaje kufanya hivyo? Tukumbuke proton na nuclei chaji ni ile ile. Yeah, ilibidi watumie umeme mwingi sana, na hapa tunaongelea voltage 250,000 ili sasa waweze kusukuma hii proton kwa spidi kubwa sana. Na licha ya kutumia umeme mwingi, ni proton moja kati ya proton bilioni 1 ndiyo iliyokuwa inaweza kugonga hii nuclei ya lithium na kuweza kuivunja. Sasa kama unatumia voltage 250,000 ili proton moja kati ya bilioni 1 iweze kuvunja nuclei moja ili uweze kupata nguvu kidogo sana, hii sio njia yenye ufanisi mkubwa sana kwenye uzalishaji wa nishati. Lakini kuna njia nyingine ya kuvunja hii nuclei ya atom yenye ufanisi mkubwa zaidi ya hii njia. Yeah, mwaka huo huo 1932 wanasayansi waligundua kwenye atom kuna particle nyingine. Hii ina uzito wa asilimia 0.1 zaidi ya ule wa proton na haina chaji yoyote ile. Yaani hii particle iko neutral, ndio maana ikaitwa neutron. Sasa kwa kuwa haina chaji yoyote, hii inamaanisha haiwezi kasukumwa na nuclei yenye chaji ya positive. Sasa mwaka 1933 Leo Szilard alikuwa akifikiria jinsi ya kutumia neutron kuvunja nuclei. Yeye aliamini kama akipata element ambayo inaweza ikagawanya na neutron na kwenye hii process itoe neutron mbili, sasa hii element ikiunganishwa pamoja na ikawa na uzito mkubwa inaweza kutengeneza nuclear chain reaction. Lakini kwa kipindi hicho hakuna aliyekuwa anajua kama kuna element inaweza ikafanya hivyo. Sasa mwaka 1939 wanasayansi wawili wa Kijerumani Otto Hahn na Fritz Strassmann Walifanikiwa kuitawanya atom ya uranium kwa kuigonga na neutron. Oppenheimer hakuamini kabisa kuwa hili linawezekana mpaka rafiki yake mmoja aliporudia hii experiment walioifanya hao wanasayansi wa Kijerumani. Sasa ndani ya muda mchache wa Oppenheimer kuona hii experiment, alisema kwenye hii process neutrons zitaendelea kugawanya hizi atoms za uranium, hivyo kuzalisha nishati zaidi au hata bomu. Sasa atom moja ya uranium 235 ikivunjika inapoteza uzito wake kidogo. Sasa huu uzito unatoka kama nguvu au energy. Hii ni equation ya Albert Einstein. Hii nguvu ni nguvu kidogo sana, yani ni mara 20 kuliko nguvu inayohitajika kuinua mchanga juu. Na huu mchanga ni mchanga wenye unene sawa na karatasi. Yani ni nguvu kidogo sana inayotoka, lakini atoms au atom ni ndogo sana. Kwenye kilo moja ya uranium kuna atom trillion trillion, yani ni nyingi sana. Hii nguvu kidogo inayotokana na kuvunja atom moja inaongezeka na kuwa kubwa sana kama zikivunjwa atoms trillion trillion kwenye kilo moja ya uranium. Sasa baada ya hapa na hizi experiment zote, kila mtu aliamini kuwa bomu la nyuklia linawezekana. Hata Albert Einstein mwenyewe ambao miaka 6 iliyopita alidai kuwa bomu la nyuklia haliwezekani, alisaini kwenye barua ya kwenda kwa rais wa Marekani Franklin Roosevelt. Hii barua iliandikwa na Szilard. Ilikuwa inamjulisha Roosevelt kuwa kuna uwezekano wa kutengeneza bomu la nyuklia. Lakini pia ilikuwa inasema Ujerumani sasa wana migodi ya uranium ambao wameipata hii migodi Czechoslovakia. Sasa rais wa Marekani Roosevelt alianzisha kamati ya kudiscuss hili swala, lakini kwa miaka miwili kulikuwa hakuna kitu kinachoendelea kwenye hii kamati. Sasa mwaka 1941 Roosevelt alibadilisha hii kamati na kuwa kamati ya S1 ikiwa na lengo kuu moja, kutengeneza bomu la nyuklia. Mwaka 1942 mwezi Mei, Oppenheimer aliajiriwa kwenye hii kamati akiwa kama coordinator of Rapid Rupture. Mwaka huo huo Septemba, General Groves alichaguliwa kuwa mkuu wa Manhattan Project.
I was responsible for the development of the atomic bomb.
Na kwenye siku ya kwanza huyu General alitoa oda ya tani 1200 za madini ya uranium, na mwezi uliofuata akamfanya Oppenheimer kuwa science director wa maabara ya Los Alamos. Hii inamaanisha Oppenheimer aliajiriwa kuwa mtengenezaji mkuu wa bomu la nyuklia. Lakini Oppenheimer alikuwa ni mwanasayansi wa theory, alikuwa hana maarifa ya kutosha kuhusu sayansi ya vitendo. Lakini General Groves yeye aliamini Oppenheimer ni genius, sababu alijiuliza kwa nini Oppenheimer anajua kila kitu. Yaani anaweza kaongea na wewe kuhusu kitu chochote utakachomuuliza. Lakini General Groves alisema tena, Oppenheimer hajui michezo, huwezi kuongea naye swala lolote kuhusu michezo. Sasa huyu General Groves yeye aliamini Oppenheimer ndo atakuwa wa kwanza kutengeneza bomu la nyuklia kabla ya wanazi wa Kijerumani. Oppenheimer kwa kuwa alikuwa hana experience yoyote ile kuhusiana na project kubwa kama hii, aliamini atahitaji wanasayansi 6 tu wakipewa support na mainjinia pamoja na mateknishani wao wachache, hii timu nzima itaweza kutengeneza bomu la nyuklia. Sasa hapa alikuwa amekosea mbali sana. Sasa ili kutengeneza bomu la nyuklia ilihitaji wanasayansi 764, na ikijumlisha watu wote waliokuwa wanafanya kazi kwenye hii Manhattan Project ya kutengeneza bomu la nyuklia ilikuwa ni watu 600,000. Sasa unaweza ukaona Oppenheimer yeye alikosea vibaya sana, yeye aliamini wanasayansi 6 tu. Mwaka ni ule ule 1942, mwezi ni Septemba, timu ya wanasayansi wa chuo kikuu cha Chicago wakiwa wanaongozwa na Enrico Fermi walitengeneza nuclear reactor ya kwanza duniani. Hii ilikuwa inaitwa Pile 1. Ilikuwa na tani 45 za uranium na uranium oxide pamoja na tani zingine 330 za graphite. Ilikuwa inaweza kazalisha nusu ya wati wa umeme. Sasa kama unaweza ukazalisha umeme kwa kutumia nuclear, unaweza ukatengeneza bomu. Tofauti kubwa hapa ni neutron ngapi zinatoka kwenda kuvunja atom nyingine na kuifanya ivunjike na kutoa neutron zingine. Sasa kama average yake ya hiyo neutron ni moja, basi hii reaction itakuwa stable. Hii inamaanisha hii reaction haitakuwa kubwa. Sasa hii namba ya neutron ikiwa chini ya moja, hii reaction itakufa. Lakini hii namba ya neutron ikiwa ni kubwa zaidi ya moja, tuseme mbili, hii reaction itakuwa kubwa. Hii sasa ndiyo multiplication factor. Sasa njia rahisi ya kutengeneza bomu la nyuklia ni kukusanya material mengi sana ambayo yakigongwa na neutron yanaweza kutengeneza chain reaction. Sasa huo wingi wa material unaohitajika unaitwa critical mass. Uranium inayotakiwa hapa ni uranium 235 na uzito wake unaotakiwa kutengeneza bomu la nyuklia ni kilo 52, na inatakiwa kutengeneza kitu kama sphere au kitu cha mviringo kikiwa na upana au diameter ya sentimita 17. Material mengine ambayo unaweza kutumia hapa ni plutonium 236. Critical mass yake ni ndogo, hapa nazungumzia kilo 10. Diameter yake sasa ni sentimita 10. Ukikosea hivi vipimo hauwezi ukapata bomu la nyuklia. Kwa miaka ya kwanza project ya Manhattan, wanasayansi walikuwa wanatengeneza bomu la nyuklia ambalo linafanya kazi kama bunduki. Sasa ndani ya hili bomu kuna vipande viwili vya uranium 235. Hivi vipande vyote viko chini ya critical mass, yani chini ya kilo 52. Sasa kwa kutumia mlipuko wa kawaida unakisukuma hiki kipande kimoja cha uranium kiende kugongana na kipande kingine. Hii itaifanya uzito wake wote kwa pamoja uwe juu zaidi ya critical mass. Sasa hii risasi ya uranium ikiwa sentimita 25 kabla haijagongana na uranium nyingine, nuclear chain reaction inaanza. Matokeo yake sasa ni mlipuko wa nuclear. Ya hii design unavyoiona ni simple na haina ufanisi wa kutosha, kwa sababu ni percentage ndogo sana ya material ya uranium ndio inafanikiwa kufanya hii process ya fission, yani kuvunjwa na neutron. Kwa hiyo mlipuko wa bomu kama hili huwa ni mdogo sana. Kwa mfano, bomu la design hii lilidondosha Japan Hiroshima, ni 2% ya bomu lote material yake ndio aliweza kufanya hii fission. Lakini pia haya mabomu bado yana matatizo mengine. Kwa mfano, unawezaje kufanya uranium islide bila shida yoyote kwenye hili bomba? Unaweza ukatumia mafuta kulainisha, lakini wanasayansi walijaribu kila aina ya mafuta kulainisha hapa, lakini hakuna ambayo ilikuwa inafanya kazi hapa, yalikuwa inaishia tu kukauka. Lakini mwishoni bana, mafuta yaliyokubali ni mafuta ya nyangumi. Hao wanaitwa sperm whales. Sasa uranium 235 unaweza kuipata ukichimba haya madini ni 7% tu. Kwa hiyo 93% ni uranium 238. Sasa hii uranium 235 ikigongwa na neutron inabadilika inakuwa uranium 236, alafu inagawanyika katikati na kutoka kwa average neutron 2.4 kwa atom moja ya uranium itakaovunjwa. Kama unakumbuka ile multiplication factor yetu, aina ya element ambayo inaweza ikafanya ili bomu la nuclear au ikatengeneza bomu la nuclear ni element ambayo ikivunjwa inaweza ikatoa neutron 2 au zaidi. Kwa hiyo uranium 235 ndiyo element inayotakiwa kutengeneza bomu la nuclear. Tatizo kubwa ni kwamba ukichimba mgodini unakutana na hii uranium 238. Hii hata ukigonga na neutron haiwezi kuvunjika. Kwa hiyo hauwezi ukatengeneza bomu la nuclear kwa kutumia hii uranium 238. Kwa hiyo ilibidi wanasayansi waweze kutenganisha uranium 235 na uranium 238 na kuikusanya hii uranium 235 kwenye sehemu moja ili ipatikane kwa wingi sana au concentration yake iwe kubwa sana. Hii ndiyo process ya kurutubisha uranium au enrichment, na ni process ngumu sana na inatumia hela nyingi sana. Lakini sio lazima utumie uranium 235 kutengeneza bomu la nyuklia, sababu mwanzoni mwa mwaka 1941 element mpya ilitengenezwa. Neutron ikimezwa na atom ya uranium 238 ile ambayo tulisema haiwezi kutengeneza bomu la nyuklia, hii inabadilika na kuwa uranium 239. Hii uranium 239 haiko stable, kwa hiyo inaanza kuoza au kudecay na kuwa element nyingine inaitwa neptunium ambao baadaye inakuwa plutonium. Sasa kama unaikumbuka plutonium, utakuwa unajua critical mass yake ni ndogo sana ukilinganisha na uranium 235. Hii plutonium kutengeneza critical mass yake ni kilo 10 tu, lakini pia bei yake ni nafuu kuitengeneza kuliko kutenganisha uranium 238 ili uweze kupata uranium 235. Na mwisho, hauwezi ukatumia plutonium kwenye hii design ya bomu la nyuklia la risasi, sababu plutonium ina react haraka sana. Kwa hiyo kabla halijaungana na plutonium nyingine kutengeneza critical mass inalipuka. Kwa hiyo utapata mlipuko mdogo sana.
Niseme tu kwenye plutonium unatakiwa utengeneze hii critical mass haraka sana ndio upate mlipuko mkubwa. Yeah, lakini kuna njia ya kutengeneza bomu la nyuklia la plutonium. Unakumbuka critical mass ya plutonium ni kilogramu 10. Yeah, huu ni uzito wa plutonium 139 ndio unaweza ukalipuka. Sasa critical mass bana huwa inabadilika kulingana na density ya material. Kwa mfano, kukiwa kuna pressure ya kawaida, kilogramu 6 za plutonium 139 haziwezi zikalipuka. Lakini ukizikandamiza zaidi na hizi atoms kuwa pamoja, unaongeza chance ya neutron moja kutoka na kugonga nucleus moja na kuanzisha chain reaction. Kwa hiyo density ya material ikiwa kubwa, critical mass na yenyewe inakuwa chini. Sasa ili kukandamiza hii plutonium na kuifanya density yake ibadilike ili kupata hii critical mass, huwa wanatumia vilipuzi vya kawaida, na hii ndiyo idea nzima ya lens ya mlipuko au explosion lens, na nitaiongelea baadaye. Kuna njia mbalimbali za kudanganya hii plutonium kuwa iko kwenye critical mass, sasa inaweza ikalipuka. Njia ya kwanza ni kuzungushia hii plutonium na material inayoweza kuakisi neutron. Hii inapunguza ukubwa wa plutonium utakaotakiwa kutengeneza bomu la nyuklia. Au unaweza ukawa na kitu kitakachoweza kutoa neutron. Sasa kwenye bomu la kwanza la nyuklia kulipuka, wanasayansi walitengeneza kitu kinaitwa arching. Ni kama kidonge kidogo, kina uzito wa gramu 7 na kilikuwa kinakaa katikati ya bomu. Kilikuwa kimetengenezwa na material yanaitwa beryllium na polonium, vikiwa vimetenganishwa na layer ndogo sana ya nickel pamoja na dhahabu. Idea ilikuwa hivi, pale tu milipuko ya nje ambayo inakandamiza hii plutonium ikilipuka, basi shockwave yake ina mix hizi beryllium na polonium pamoja, hivyo kutoa neutron nyingi sana ambazo zitagonga atom za plutonium, hivyo kulipuka. Sasa hebu tuongee kuhusu hivi vilipuzi ambavyo vinawekwa kuzunguka hii plutonium ili vikilipuka vikandamiza hii core ya plutonium kufikia kwenye critical mass yake au point of criticality, alafu bomu la nuclear liweze kulipuka. Sasa hapa walikuwa wanatakiwa kutengeneza mlipuko ambao ukilipuka unatengeneza shape ya sphere au duara ambalo halina kasoro kabisa, ili waweze kukandamiza hii plutonium kila upande bila kupinda. Yani kwa lugha nyingine unatakiwa kutengeneza lens ya mlipuko. Hii ni hatari. Sasa unawezaje kufanya hivi? Yani kuchukua milipuko ya kawaida na uweze kuikunja hadi kutengeneza mlipuko wa duara. Ilibidi umtafute mtu anaitwa George Kauskalski. Yeah, sitasema hilo jina tena. Huyu jamaa alikuwa ni mtaalamu wa chemistry na alikuwa anatokea Ukraine. Sasa wao kina Oppenheimer mwanzoni walikuwa wanataka kukandamiza hii plutonium kwa kupanga vilipuzi vya kawaida kuzunguka hii plutonium, alafu walikuwa wanatumia plate fulani hivi kuforce hii mlipuko kukandamiza hii plutonium. Yeah, hii njia ilifeli, lakini huyu George yeye ndiye alikuja na hii idea ya lens ya mlipuko au explosion lens, lakini pia alikuja na idea zingine kama kutumia x-ray kuchunguza kama hii milipuko imetengeza duara ambalo liko perfect, yani halina kasoro yoyote ile. Sasa kutengeza hii explosion lens walikuwa wanahitaji kutumia tani 2.5 za vilipuzi vya kawaida, na ilibidi watumie aina mbili ya vilipuzi tofauti tofauti. Aina ya kilipuzi cha kwanza ilikuwa ni composition B. Huu ni mchanganyiko wa TNT na RDX. Na vilipuzi vya pili vilikuwa vimetengenezwa na Baratol. Huu ni mchanganyiko wa TNT pamoja na barium nitrate. Sasa mtu anaweza kujiuliza kwa nini ilibidi watumie aina mbili ya vilipuzi. Sababu kuu ya kutumia hivi vilipuzi aina mbili ni kwa sababu hivi vilipuzi vina spidi tofauti hata kama vimelipuka pamoja. Composition B wavefront yake itasafiri kwa spidi ya kilomita 9 kwa sekunde, huku Baratol wavefront yake itasafiri kwa kilomita 5 kwa sekunde. Sasa hapo unaona utofauti wa spidi. Sasa huu utofauti wa spidi ndio unaotumiwa kutengeneza hii shape ya mlipuko. Sasa unakuta wameweka kitu fulani ambayo hii milipuko ikigonga mawimbi yake yanabadilika na kutengeneza duara moja ambayo liko perfect sana. Yeah, hii design ni amazing sana. Sasa wao njia waliotumia kupanga vilipuzi walivipanga kama shape ya mpira wa miguu. Walikuwa na vilipuzi mbalimbali ambao 20 vilikuwa na shape ya pembe 7 na 12 vilikuwa na shape ya pembe 5. Sasa ukiviunganisha pamoja unapata kitu kama hiki. Yeah, amazing sana.
Kwa pamoja vinatengeneza sphere moja ambayo iko perfect sana. Sasa hebu tuongee kuhusu Trinity. Hii ndio ilikuwa test ya bomu la kwanza la nyuklia, na bomu ambalo lilichaguliwa kutestiwa ni la plutonium, hili ambalo mpaka utengeneze lenzi ya mlipuko, bomu ambalo ndio lilikuwa ngumu sana kutengeneza. Sasa test ya kwanza walifanya kwa kutumia vilipuzi vya kawaida tu bila plutonium, yani plutonium imekuwemo, na hivi vilipuzi vilivyolipuka vilifeli kutengeneza cycle au duara ambalo liko perfect ambalo halina kasoro. Kwa hiyo Oppenheimer aliwaza hata tukiweka hii plutonium tukafanya hii test, hili bomu halitalipuka kama bomu la nyuklia. Lakini pia alikuwa na mawazo mengine kabla hii test kufanyika. Aliwaza vipi hili bomu likifanya kazi kuliko ilivyotarajiwa au zaidi ya vile inavyotarajiwa, sababu hakuna mtu ambaye alikuwa amesha test hili bomu la nyuklia kabla ya hii test ya Trinity. Hapa ndipo ilikuwa mara ya kwanza na wanasayansi wengine walikuwa wameshaanza kutoa maelezo ya jinsi gani hili bomu la nyuklia litakavyoweza kuharibu dunia yote. Hawa wanasayansi waliamini bomu la nyuklia linaweza kutengeneza joto kubwa sana litakaloweza sababisha fusion kufanyika. Okay, tofauti ya fission na fusion ni kwamba kwenye fission atoms zinavunjika ndipo zinatoa nguvu, na hii ndio principle ya bomu la nyuklia. Lakini fusion ni pale atom mbili au zaidi zikiungana pamoja na zenyewe zinaachia nguvu kubwa sana. Na hii ndio principle ambayo jua linatumia pamoja na mabomu ya hydrogen, na nitaongelea kwenye video nyingine siku nyingine. Sasa hawa wanasayansi walihisi kutokana na joto la bomu la nyuklia, basi hydrogen atoms ambazo ziko angani zinaweza kuungana na kutengeneza nguvu kubwa sana ambayo itachoma dunia nzima. Pia tukumbuke angani kuna nitrogen ambayo na yenyewe haiko stable. Vipi na yenyewe ikiungua itakuwaje? Inaweza ikachoma dunia nzima. Baadaye wanasayansi waliona hii haiwezekani, ndio maana wakaendelea na test kama kawaida. Tarehe ni 16 Julai mwaka 1945, The Gadget, bomu la kwanza la nyuklia duniani lililipuka. Na process ilianza baada ya mlipuko ya nje ya hili bomu kulipuka. Shockwave yake ikaenda kukandamiza ka-arching, huku plutonium na yenyewe ikiwa inakandamizwa na hii milipuko ili iweze kufika kwenye ile point of criticality au critical mass. Arching na yenyewe ikafanya kazi yake na kutoa neutron nyingi sana ambazo ziweza kuvunjavunja hizi atoms za plutonium ya kilo 6, na bomu la nyuklia sasa likaweza kulipuka kwa mara ya kwanza duniani. Na size ya huu mlipuko ulikuwa ni kama tani 25,000 za TNT. Milima ya New Mexico, hapa ndipo sehemu ambapo waliweza kutestia hili bomu, iling'aa kama vile mwanga wa mchana. Shockwave yake sasa ya hili bomu iliweza kusikika hadi kilomita 160 kutoka kwenye hili eneo la mlipuko. Wingu lake ambalo lipo kama uyoga linaitwa mushroom cloud lilipanda kilomita 12 juu. Joto lake liliweza kuyeyusha mchanga wa jangwani na kutengeneza madini mapya kabisa. Haya yaliitwa trinitite, na hapo ndipo maneno maarufu ya Oppenheimer yaliweza kumtoka.
I am become death, the destroyer of world, destroyer of world.
Sasa nimekuwa kifo, mharibifu wa dunia. Hili bomu lilikuwa ni hatari sana. Mwezi ni Agosti tarehe 6 mwaka 1945, ndege ya Boeing B-29 Flying Fortress ilidondosha bomu la nyuklia ambalo lilikuwa linaitwa Little Boy. Hili ni bomu la nyuklia lenye design ile ile ya bunduki likiwa na kilo 64 za uranium 235. Mlipuko wake ulikuwa ni sawa na TNT tani 15,000, na huu uliua watu 75,000 hapo hapo na wengine 75,000 baadaye. Na hapa ilikuwa ni Hiroshima, Japan. Siku tatu zilizofuata ilikuwa ni tarehe 9 Agosti mwaka 1945, bomu lingine lilidondoshwa Nagasaki, Japan. Na hili bana lilikuwa linafanana kama lile bomu la The Gadget ambalo lilifanywa testing, na hili bana lilikuwa linatumia plutonium. Hili bomu liliua watu 80,000 hapo hapo na wengine zaidi. Size ya mlipuko wa hili bomu ulikuwa ni kilotani 20,000 za TNT. Ya, huu ulikuwa ni mlipuko mkubwa japokuwa kufikia ule wa Trinity ambao ulikuwa na kilotani 25,000. Ya, na watu wengi walizani bomu la pili lilikuwa sio lazima, Japan walikuwa wanaenda kusalenda, lakini Marekani wenyewe wakaenda na kulipua tena bomu la pili. Ya, na kitu cha kushangaza ni kwamba walikuwa wametengeneza tena bomu la tatu kwa ajili ya Japan. Plutonium core yake ilikuwepo na walikuwa wanataka kwenda kuidondosha Japan kama wasinge salenda mapema. Ya, nadhani watu wengi wangeendelea kufa. Ya, na hivyo ndio jinsi ya kutengeneza bomu la nyuklia kwa kutumia uranium 235 na plutonium 139. Ya, na baadaye Oppenheimer alihusika sana kwenye kusaini mikataba mbalimbali ya amani kati ya Soviet Union na Marekani. Ya, alifanya kazi nzuri. Na mimi nadhani bila yeye sasa hivi dunia kungekuwa kuna vita nyingi sana. Uwepo haya mabomu ya nyuklia mimi naona kama unapunguza vita kwenye hii dunia yetu ya sasa hivi. Mimi nadhani sasa hivi tungekuwa tushaenda vita ya tatu ya dunia, lakini uwepo haya mabomu ya nyuklia nadhani ndio unaofanya vita visitokee mara kwa mara, sababu atakayetumia ili bomu wa kwanza amejiua mwenyewe.
I have been asked whether, in the years to come, it will be possible to kill 40 million American people in the 20 largest American towns by the use of atomic bombs in a single night. I am afraid that the answer to that question is yes. I have been asked whether there are specific countermeasures against the atomic bomb. I know that the bombs that we make in Los Alamos cannot be exploded by such countermeasures. I do not think there is any foundation for the hope that such countermeasures will be found. I have been asked whether there is hope for the nation's security in keeping secret some of the knowledge which has gone into the making of the bombs. I am afraid there is no such hope. I think the only hope for our future safety must lie in a collaboration based on confidence and good faith with the other peoples of the world.